Iko hadithi moja ambayo mara nyingi huwa inanichekesha sana na ni mojawapo ya zile hekaya za Abunuwasi. Siku moja Abunuwasi alikuwa hana sufuria ya kupikia, akaamua kwenda kwa jirani yake na kumwomba amwazime sufuria kwa muda mfupi ili aweze kujipikia chakula. Kwa sauti ya heshima akamwambia jirani yake, rafiki yangu mpendwa, naomba uniazime sufuria yako kwa muda mfupi ili nijipikie chakula, maana nina njaa sana. Yule jirani kwa kuwa alimwamini Abunuwasi akamwambia, sawa, chukua, najua utairudisha tu. Abunuwasi akachukua sufuria akapika chakula chake, akala, akashiba. Lakini kabla ya kuirudisha alitia sufuria ndogo ndani ya ile sufuria ya yule jirani yake, kisha akairudisha kwa jirani. Jirani alipofungua akashangaa, akamuuliza, Abunuwasi, mimi nilikupa sufuria moja, iweje umenregeshea sufuria mbili? Abunuwasi kwa tabasamu akamjibu, nilitaka kukwambia kitu, kwamba sufuria yako ilizaa na wakati uliponipa ilikuwa na mimba, ikazaa hii sufuria ndogo. Jirani akafurahi sana, akamshukuru Abunuwasi kwa ujuzi huo wa sufuria kuzaa. Siku zikapita, miezi ikaenda. Siku nyingine Abunuwasi akaenda tena kwa yule jirani kuomba sufuria. Jirani akampa bila wasiwasi wowote, kwa kuwa alimwamini sana Abunuwasi. Lakini safari hii siku zilipita, miezi ikaenda, lakini Abunuwasi hakuregesha ile sufuria. Jirani akawa na wasiwasi na maswali mengi sana, mbona wakati huu Abunuwasi amekawia kuiregesha sufuria yangu? Akaamua kufunga safari na kwenda kumtembelea Abunuwasi ili aulize, mbona wakati huu umekawia kuileta sufuria yangu? Alipofika nyumbani kwa Abunuwasi akamkuta Abunuwasi ana huzuni kubwa sana. Akamuuliza Abunuwasi, shida ni nini? Abunuwasi akamwambia, samahani sana jirani yangu, lakini ile sufuria ulioniazima imekufa. Jirani akashangaa na kufoka, sufuria kufa? Sijawahi kusikia. Vitu vya chuma havifi bwana, wacha kunichezea akili Abunuwasi. Abunuwasi akamjibu kwa utulivu, akamwambia, ile siku nilipokuja nikakwambia kwamba sufuria yako imezaa, kwa nini hukuuliza kuwa sufuria inaweza kuzaa? Lakini sasa kwa sababu nimekuambia imekufa, unaleta maswali mengi. Basi sufuria yako imekufa, na kufa ni sehemu ya maisha, na kila kilicho na uhai lazima kife. Hadithi ambayo inatupatia funzo kwamba usiamini mambo ya ajabu bila kufanya uchunguzi kwa kina. Na hii inawiana na simulizi ya leo, ambapo leo nitakwenda kukuhadithia majambazi wajinga zaidi kuwahi kutokea katika uso wa dunia, ambao walifanya mambo ya kijinga wakakamatwa kwa urahisi sana. Wako baadhi ya wahalifu ambao wanajulikana kwa mbinu zao za kipekee na ufanisi mkubwa katika kuyatekeleza mambo yao, ila pia wapo majambazi ambao wamejulikana kwa kuwa na makosa ya kijinga hata kutoweka kwa urahisi kutokana na makosa yao. Leo hii kwenye Storytime nitawaangazia baadhi ya majambazi maarufu ambao walijulikana kwa kufanya makosa ya kijinga kwa kutekeleza uhalifu kwa njia ambazo zilikuwa na upungufu mkubwa na hatimaye walikamatwa kwa urahisi sana. Jambazi wa kwanza ambaye tutamwangazia hii leo ni Joseph Hild, ambaye alifanya ujambazi katika benki moja nchini Marekani mwaka 2013, ambaye ni mhalifu kutoka Tampa, Florida. Joseph Hild alijaribu kufanya wizi benki kwa kutumia mbinu za kijinga. Hild alitembelea banki ya Amerika na akaenda kaunta ambapo aliandika kwenye kipande cha karatasi, I want $150,000, no funny stuff. Hata hivyo, aliandika ujumbe huu kwa mkono na alionyesha kadi yake ya utambulisho kwa mfanyikazi wa benki. Makosa makubwa sana. Hild hakuwa amefunika uso wake, hata kupaka rangi uso wake ili kuficha utambulisho wake, na pia alitumia kadi ya utambulisho ya serikali kutambulika katika benki hiyo. Wafanyikazi wa benki wakapiga ripoti kwa polisi na Hild alikamatwa mara moja. Hadithi hii inadhihirisha jinsi majambazi wengi wanavyoweza kufanya makosa na kurahisisha mchakato wa kuwekwa katika mikono ya sheria. Jambazi wa pili ambaye tutamzungumzia ni jambazi aliyeingia katika benki ya Uingereza mwaka 2008.
Mnamo mwaka 2008, mhalifu mmoja kutoka Uingereza alijaribu wizi wa benki kwa mbinu za ajabu. Mhalifu huyu aliingia kwenye benki akiwashawishi wafanyikazi wa benki hiyo kumsaidia kwa kutishia kutumia silaha, lakini alifanya makosa makubwa ya kijinga sana kwa kusema, "Nashukuru nimebadilisha mawazo yangu, sitaki tena kuiba." Alianza kutishia benki kwa silaha, lakini baadaye alijuta na kuondoka kwa utulivu. Akasema kwamba hakuwa tena na nia ya kufanya wizi. Polisi walimfuatilia na kumkamata baada ya kutokuwepo na maelezo ya kutosha kutoka kwa mhalifu huyu. Makosa ya kijinga ya mhalifu huyu yalifanya hali hii iwe ya kuchekesha badala ya kutishia. Wizi mwingine ni wizi katika nchi ya Marekani. Mhalifu mmoja kutoka Phoenix, Arizona alijaribu kuiba simu ya rununu kutoka kwa duka la simu. Alijaribu kujifanya kuwa mteja na kuondoka na simu kwa haraka. Hata hivyo, alifanya makosa makubwa kwa kusahau simu yake mwenyewe kwenye duka hilo. Alirejea tena baada ya masaa machache ili kuchukua simu yake aliyokuwa ameisahau, na alipofika tu, maafisa wa polisi walikuwa wanamsubiri na wakamkamata. Wizi mwingine ni wizi wa Uingereza wa mwaka 2015. Mnamo mwaka 2015, mhalifu mmoja aliingia kwenye benki ya HSBC huko London na aliandika ujumbe kwenye kipande cha karatasi kilichosema, "Nataka pesa za kigeni, I want foreign currency," bila kutoa maelezo yoyote zaidi. Alipoambiwa kwamba benki haitoi pesa za kigeni kwa urahisi, alijibu na kusema kwamba sawa basi, nitachukua pesa za kawaida. Kwa kushangaza, alijaribu kuiba pesa kutoka kwa benki bila kuwa na mpango maalum aliokuwa ameupanga. Hii ilimfanya kuwa mhalifu ambaye alionekana kuwa hana uzoefu na hii kazi, na alikamatwa kwa urahisi na polisi baada ya mfululizo wa makosa yake ya kijinga. Uhalifu wa mwaka 2017. Mnamo mwaka 2017, mhalifu mmoja huko Chicago akijaribu kuiba vitu vya thamani. Hata hivyo, alifanya kosa moja kwa kuwa na risasi alizozionyesha kwa mfanyikazi wa duka. Aliandika kwenye risasi ujumbe wa kutishia na kutaka akabidhiwe vitu vyote vya thamani, lakini alijisahau kuandika jina lake kwenye risasi hiyo. Polisi waligundua kuwa alikuwa ameandika majina ya familia yake na nambari za simu kwenye risasi hiyo, jambo ambalo ilikuwa wazi kuwa utambulisho wake ulikuwa wazi kabisa, na aliweza kukamatwa kwa haraka baada ya jambo hilo kugunduliwa. Wizi wa makundi ya sanaa Ufaransa mwaka 2004. Mnamo mwaka 2004, kundi la wahalifu wa Ufaransa walijaribu kufanya wizi wa picha za sanaa katika Louvre Museum. Walijua kuwa picha zilizokuwa zimewekwa kwenye ukuta wa jumba hili zingeweza kuwapa faida nyingi kwa kuwa zilikuwa na thamani kubwa sana, lakini walifanya makosa kwa kuchora picha za kijinga kwenye picha hizo ili kuonyesha kwamba walikuwa wanatekeleza wizi kwa ustadi. Walipojaribu kuiba picha, walikamatwa kwa sababu picha walizokuwa wakizichora hazikuwa na ufanisi sana na zilikuwa picha za mzaha. Wahalifu hawa walitumia mbinu zisizo za kawaida, lakini wakiwa wanajua kuwa walikuwa wakikosa mpango wa kutumia mbinu zisizo za kitaalamu. Wizi wa duka la kidijitali Marekani mwaka 2020, mhalifu mmoja aliingia kwenye duka la vifaa vya digital huko California akijaribu kuiba kompyuta na vifaa vya simu. Aliingia kwenye duka kwa haraka akifikiri kuwa atakuwa na mafanikio makubwa siku hiyo, lakini alifanya makosa makubwa sana kwa kusahau kutuma barua pepe kwa mpenzi wake kabla ya kwenda kwenye duka. Aliandika maelezo kwenye barua pepe akijivunia kuhusu wizi wake na akaweka picha za vifaa alivyopanga kuiba. Polisi waligundua kwa haraka ujumbe wa barua pepe na walimkamata kabla hata hajaondoka na vifaa vyote. Hadithi hii inadhihirisha jinsi mhalifu alivyokuwa na makosa katika kutekeleza wizi wake. Ingawa wizi ni tendo la kihalifu linalofanyika kwa sababu ya tamaa Au kutokuwa na furaha na hali ya maisha mtu aliyonayo. Wapo baadhi ya wahalifu ambao wamejulikana kwa makosa yao. Makosa haya mara nyingi hutokea kwa kukosa mpango wa kutosha, ufanisi mdogo katika utekelezaji wa uhalifu, au kujikuta wakifanya mambo yasiyokuwa na maana, na mara nyingi hupelekea kukamatwa kwa haraka. Mimi ni mtaalam Ronald Thoya na hii ni Storytime.